Wapinzani wetu, Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza.
Azam wanajali, Azam na Simba damu damu wale. Simba wamepoteana we.
Kachukua nne.
Bakhresa anaambia nyie na sisi ni damu damu. Chukua Bocco, chukua Manula, chukua Kapombe, chukua Nyoni. Simba akarudi kwenye piki yao. Nataka mrudi mwanzo kuchukua mabingwa wenu. Haya, chukua Jibril Sila, chukua Akaminko.
Chukua Fei.
Chukua Fei. Kuna shida gani? Wale wanajenga timu kwa ajili ya maslahi yao, sio wasala wa mpira mzee.
Sema jamaa, sema mashabiki wa Simba anapenda sana kusikiliza. Jibu swali hili ili uweze kujipatia zawadi kutoka hapa Data Sports TV. Swali linasema hivi: ni mchezaji gani ambaye amewahi kupita katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia akapita katika klabu ya Young Africans, pia amepita katika klabu ambayo ipo kundi moja na klabu ya Simba Sports Club katika michuano ya CAF Confederation Cup, klabu kutoka Angola Bravos do Maquis. Mchezaji huyo ni mchezaji gani? Lakini pia ni raia wa Tanzania, amecheza pia mwaka gani? Jibu swali hilo ili uweze kujipatia zawadi kutoka hapa Data Sports TV. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na David Pasco, wengi tumezoea kumuita Friji Bovu, na yeye ana yale mengi ambayo watu wengi hatuyajui, na akisemaga mara nyingi huwa yanatokea. Kuna nini kwenye Friji Bovu? Lakini kabla hatujasikia nini ambacho kipo katika Friji Bovu, asante kwa Mabati Quality. Kama una nyumba yako na unajiuliza ni mabati gani ambayo unaweza ukaweka yakadumu kwa muda mrefu, basi waone Mabati Quality. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Nini ambacho kipo kwenye Friji Bovu? Ni Pacome Zouzoua. Je, ataenda kuvaa nyeupe na nyekundu ama ataendelea kusalia kwenye rangi zake ambazo tumezoea kumuona nazo, njano pamoja na kijani? Friji Bovu.
Bado uko poa?
Nipo vizuri, sijui wewe.
Nijibu hilo swali la mchezaji huyo aliyotoka Yanga akacheza Simba, ameenda yuko Bravo de Maquis.
Hapana, usijibu.
Kwa nini?
Ni zawadi kwa watazamaji wa Data Sports.
Na mimi nataka hela.
Usijibu basi hapo.
Nijibu.
Ukiweza nenda kawai kwenye comment kama wewe utakuwa wa kwanza.
Nijibu hapo au ni kwenye comment?
Kajibu kwenye comment, usijibu hapo.
Da, swali rahisi. Sawa sawa.
Lakini watu nashangaa na shingo. Bwana Friji Bovu, wakati unakuja nikakwambia bwana Pacome Zouzoua anaenda katika klabu ya Simba Sports Club.
Ndio.
Ukacheka afu ukaniambia nitakuja kujibu ukija. Mimi nataka nikuulize ni kwamba Pacome hana uwezo wa kucheza Simba Sports Club ama Simba hawana uwezo wa kumiliki Pacome Zouzoua?
Unajua mchezaji anapofikia ukingoni kwenye masuala yake ya kimkataba, mara nyingi mambo mengi sana huwa yanatokea na huwa hayakwepeki mambo kuzungumzwa, kwa sababu mchezaji akishabakisha tu miezi 6 yuko huru sasa kuzungumza na klabu yoyote ile ambayo inamhitaji. Pacome Zouzoua tayari yuko ukingoni, sasa hivi yuko tu rasmi kuongea na klabu yoyote.
Ndio.
Simba anaruhusiwa kufanya mazungumzo na management ya Pacome Zouzoua chini ya mwamba kabisa Zambro Traore, ambaye Zambro Traore anamiliki Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula, lakini pia jamaa mmoja anaitwa Andy Cyril anacheza pale Black Stars, kina mchezaji kama Anton Trabitra na wachezaji wengine kibao anawamiliki, pamoja na mchezaji ambaye yuko Simba pale Yan Charles Ahoua anamiliki Yan Charles Ahoua, mwanangu mwenyewe, unaelewa vizuri.
Sahihi. Yanjale. Mwanao.
Kwa hiyo anamiliki wachezaji wengi sana, kama yeye ndo agent wao wachezaji.
Okay.
Kwa hiyo ana connection kubwa sana, kaleta wachezaji wengi, hata yule wa Simba Karabwa, Inspector Karabwe Chamo, wote hao kawaleta.
Shamu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amehusika kuleta wachezaji wengi, kusambaza wachezaji wengi sana hapa nchini.
Sahihi.
Kuna bwana mdogo mmoja anacheza pale Singida Black Stars, anajua sana, alikichafua sana pale katikati hapo majuzi, kama ulimfuatilia. Jina lake ndalikumbuka baadaye, ila ni mashine kweli kweli ile jamaa, na hatari.
Atul.
Arthur Bada, yes, hatari sana. Naye pia anamiliki. Achana yote hayo, Simba wanatajwa sana kumfuatilia, lakini jana Ahmed Ally aliongea. Semaji, unajua sometimes anaongea kwa ajili tu ya kuwachanganya, kuwavuruga na nini, kwamba kwa sasa tumeanza kumtazama Pacome Zouzoua kwa jicho la tatu, kwa jicho la uchu. Tukimuona anafaa, tutamleta pale Msimbazi.
Tukiona Pacome amechoka kuchomwa sindano, tutamleta pale Msimbazi akasaidiana kina Jean Charles Ahoua na kina Debora Fernandes Mavambo. Alikuwa anaongea kama utani, lakini Simba amepeleka ofa ni kweli pale Yanga Afrika kwa Pacome, eti Yanga Pacome kwa management yake, kwa maana Zamru Traore bwana tunamhitaji hiki chuma, lakini issue iko hivi, naomba watu wanielewe vizuri sana mzee wa Friji Bovu.
Kwa Pacome. Hapo ndo kwenyewe hapo. Sauti iongezwe.
Pacome Zouzoua haendi Simba.
Kivipi sasa? Watu wameongeza sauti unajua wasikilize.
Shida wewe unabeba matokeo mfukoni wewe. Yaani wewe kuna matokeo yako ushabeba huko, umekuja nayo mfukoni.
Ndio tunaozimia uwanjani.
Sasa mwisho wa siku ndio mnaozimia uwanjani. Habari mimi nilizonazo, Yanga wao katika hatua za mwisho za kumuongezea Pacome Zouzoua mkataba mpya wenye vipengele ambavyo yeye anavihitaji. Sasa Pacome Zouzoua alikuwa anahitaji mshahara wake upande hadi milioni 30 mshahara kwa mwezi. Na yote hayo yametokana pia na value waliopandishiwa wachezaji wengine kama kina Stephane Aziz Ki. Wewe unafahamu mitandao inaandika Pacome anafuatilia sana. Na amenifollow rafiki yangu Pacome Zouzoua. Yaani mimi nikiandika chochote kwenye page yangu, wa kwanza kwenda kulike ni Pacome Zouzoua.
Pacome.
Na mimi namuadmire. Yaani miongoni mwa wachezaji bora sana kutokea kwenye nchi yetu tumebarikiwa kuwa nao na kutoka mataifa tofauti tofauti ni pamoja na Pacome Zouzoua. Ukiachana na Stephane Aziz Ki aliyofanya vizuri msimu uliopita, anaenda kuwa top scorer goli 21, assist 8, ame involves kwenye goli 29.
Yeah.
Sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mkubwa sana. Lakini Pacome alikuja kutenga maji na mafuta. Yeye ni ball carrier. Unajua kuna yule playmaker za kuchezesha timu, lakini ball carrier mchezaji anaenda kutoka kuchukua chini mpira kule, afu anapiga vyenga kweli kweli. Yaani sio kwamba anapiga chenga sijui Mwadui, sijui Fountain Gate, anapiga chenga Ahali.
No.
Ahali katikati ya watu afu anaenda anafunga goli.
Sio jambo dogo.
It's not a joke. Sio mchezaji wa kumchukulia chukulia poa poa, yani hizi hizi tu unamuongelea Pacome kama vile unamuongelea sijui Nkane, sijui unamuongelea sijui nani, sijui unamuongelea sijui Fred Funga Funga. Oya, unamuongelea Pacome Zouzoua.
Kwa nini Fred?
Ivory Coastian Zizou. Yaani unamuongelea mchezaji top ambaye ashakuwa MVP. Unajua kuna kuwa MVP alafu MVP Pacome. Kwa sababu ni kwamba ana kila kitu uwanjani. Yule Pacome sasa hivi pale Yanga ameonyesha robot huyo ya kipaji chake.
Ah,
Yaani kile ambacho umekiona Yanga Afrika Pacome Zouzoua tangu msimu uliopita na msimu huu kaonyesha robo. Hajafikia nusu, hajafikia robo tatu. Kwa nini hajaonyesha sana? Ni kwa sababu Yanga ina rundo la wachezaji wengi sana, alafu tayari Yanga ilisha wachezaji wengi walisha dominate ile Yanga. Kwa hiyo Pacome anafifishwa na majina ya wachezaji wengine mle. Aziz Ki alikuwa anafifisha majina ya wachezaji wengi sana pale kwa sababu yeye ni top. Yaani kama CEO yani sasa hivi Aziz Ki. Yaani Aziz Ki aende sehemu yoyote aulizwi. Awe na mtu yoyote, awe na Hamisa Mobetto pale uwanjani, haambiwi kitu.
Ambaye
Anafungwa fungwa viatu, sijui anafutwa futwa mijasho uwanjani, haambiwi kitu.
anaenda kwenye basket kwenye manini.
Kwenye basketball ameenda sijui Maserena wapi, sijui ameenda wapi, sijui ameenda sijui Superdome, sijui ameenda klabu gani? Klabu mimi sijui klabu za Dar, yeye anazijua zote. Unaelewa vizuri?
Na yeye ni Mtanzania.
Na mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo ule ukubwa wa kina Stephane Aziz Ki umefifisha ubora wa wachezaji wakubwa kama kina Pacome Zouzoua. Yaani leo pale Yanga angekuwepo labda Azizi ameondoka. Ingetokea labda Aziz Ki ameondoka, Pacome pale ndo angekuwa anaimbwa, ndo ungeona 100% zake anazimwaga pale uwanjani. Hatari yule mtu wewe.
No.
Pacome brother. Yule jamaa anafanya dribbling za hatari, unajua kuna zile dribbling ambazo unazifanya alafu mtu akukabi. Ogopa. Unafanya dribbling huko yani unafanya dribbling huko unaserereka.
Kwa hiyo hamna option yoyote ya Simba kumtaka.
Hatari. Yaani Simba sio kumtaka, hujanielewa Katalambula. Unawaza wapi ndugu yangu Yusuf Katalambula? Au unawahi maeneo nini? Yaani point yangu mimi ni kwamba yule Pacome Simba amepeleka ofa kwa Zamru Traore, we need Pacome.
Hamna shwari.
Na sasa hivi Simba gharama yoyote wanaotaka, mchezaji yoyote, Mo anasema kuna kitu amekiandika Mo kwenye peji yake muda sio mrefu kabla hujaja mitamboni.
Ndio. Anamtaka. Leo hiyo.
Ha? Brother, niko mitandaoni mimi.
Hebu nikione.
Yaani mimi tunaweza tukawa niko toilet.
Hivi mbona anaposti yeye au
Mimi niko toilet lakini niko na simu mtandaoni.
No kweli.
Niko nakula sijui wapi, niko na simu.
Mo kaposti nini?
Mo ameandika kitu, vitu vizito sana. Vitu vizito vibaya mno. Mo kaandika vitu vizito sana. Ni kwenye X, mtandao wake wa X, Twitter kule.
Na X.
Kaandika vitu vizito.
Sijui tuwasaidie watazamaji wengi hawatumii X.
X amtumii ndugu zangu.
Na wengi hawatumii.
Basi kama mtumii ngoja niwasaidie kitu. Mimi niko kwa ajili yenu. Always niko kwa ajili yenu.
Ndio huyo.
Haiwezi kafika na baadaye tutawawekea.
Haiwezi wasomee baadaye
Baadaye tutawawekea, mtaona ndugu zangu, tuna love, tuna love, we love you.
watasoma, watathibitisha.
Mo ameandika ukitaka kushindana kwenye mchezo wa soka ni lazima uwe na uwezo wa kununua wachezaji ghali na kuwalipa mishahara mikubwa. Alafu hapa chini kamalizwa hashtag Elimika Weekend Mo Dewji. Na hii nawapa tu kama mlikuwa hamjui itawasaidia.
Tajiri alisema nataka kipa, akaenda Morocco kashusha chuma.
Akaenda hadi Morocco akashusha Ayub Lakred na analipwa mshahara achezi sasa hivi anaumwa. Yaani Ayub Lakred analipwa mshahara na achezi.
Analipa mshahara na achezi. Jamaa na hela.
Yuko pale analipwa mshahara na achezi. Wewe unajua mshahara wake ni shilingi ngapi? A lot of most paid, analipwa hela nyingi lakini yuko pale.
Shilingi ngapi? Milioni 10, 20.
Uko hivyo unaongea milioni 10 20.
Kumbe.
Mtu achukua 30 ule. Kula hela ndefu sana Ayub Lakred.
Anayoiomba Pacome kule yeye ndo.
Anaiomba yeye anakula na achezi. Yaani Ayubu anakula 30 na achezi, yuko pale injury. Unaelewa? Simba hii hapa inabidi muiandike vizuri, muibold. Yaani muichukue itawasaidia mbele ya safari.
Yes.
Simba ndo klabu inayolipa wachezaji mishahara mikubwa na kwa wakati. Na ndo inatoa bonus kwa wakati kuliko klabu yoyote nchini. Kama siko sawa, njooni hapa na evidence tuje kwa hoja pia tuzungumze hili. Na wanasema no right, anasema no research no right to speak.
No research.
Kama una tafiti usiongee chochote. Mimi nimefanya tafiti, Simba ndio klabu inayolipa kwa wakati na inalipa mishahara mikubwa kwa wachezaji wake.
No.
Unaelewa? Sio wa ndani, sio wa nje. Tofauti kabisa na Yanga Afrika. Story ni nyingi Yanga. Njoo bwana ukae, utapata jina, utaenda, utapata timu, utaondoka na mambo ni mengi.
Ila wanawabakisha watu kwa hela nyingi Yanga.
Simba kubaki sasa ndio pale wanashikana mashati. Oya, simu zinaanza kuita bwana fulani anataka kuondoka, tunafanyaje? Hivyo. Lakini njoo kwenye kulipana mishahara. Bonus sijui nini, Simba analipa kwa wakati. Yanga hata bonus kuna baadhi ya mechi hapa katikati hawajapata.
Friji bovu kuna
Sasa wasiwasi wangu mimi ni kwamba, au nisikilize kwa makini, ndo wasiwasi wangu.
Nakusikiliza.
Simba wamepeleka ofa kweli, wanamtaka Pacome Zouzoua.
Nakusikiliza kwa makini. Ndio.
Lakini Zambro Traore alikuja kwenye mechi ya Yanga na Singida Black Stars, alikuwepo Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Nisikilize kwa makini ili usinirudie.
Nakusikiliza vizuri. Nakusikiliza.
Sasa wakati amemwita, amemwalika kuja kwenye ile mechi dhidi ya Singida Black Stars, alimuita kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya mikataba ya Kwasi pamoja na Pacome Zouzoua.
Pacome.
Na paka kufikia sasa Yanga kwa maana Engineer Hersi ana mahusiano mazuri sana na Zambro Traore ambaye ndio agent wa nani? Wa Pacome Zouzoua.
Pacome.
Ni rahisi zaidi Pacome kusalia Young Africans kuliko kwenda Simba kutokana na mahusiano.
Simba. Okay. Lakini sio yeye.
Na mzigo ambao atampa Pacome una deserve kabisa, kwa sababu nimeambiwa kwamba kile ambacho Pacome anakidemand ataenda kupatiwa.
Okay.
Sababu Yanga wana mpango zaidi na Pacome Zouzoua kwa sasa kuliko mchezaji yoyote. Ukimtoa Pacome pale Yanga, ile timu ya Yanga hamna kitu sasa hivi. Yaani Pacome ndio mchezaji ambaye yuko active sasa hivi, ambaye anaweza akienda kweli kutumika uwanjani akiamua anakupa matokeo. Aifunga Singida Black Stars goli kali. Yanga washatota sasa hiyo, kina hata Atur bado washafanya balaa zito.
Bonge moja la.
Pale katikati watu washapoteana. Kina Anton Tabia na wamekomaa kweli kweli kule chini, kina Kennedy magoli yafungi, Pacome anazunguka huko anapiga 1-2 na beki wa Singida Black Stars anaweka kamba, sio? Metacha amepiga zake goti ameshenyeta.
Sasa friji?
Kwa hiyo issue ni kwamba Yanga wanambakisha kwa sababu ya mahusiano ya engineer pamoja na Zambro, lakini mwisho wa siku na hata pesa ambayo amedemand Pacome Zouzoua Yanga anaenda kumpatia.
Ndio. Amedemand. Kuna siku tulifanya interview wakati wa Clatous Chota Chama, anaenda huko anaenda huko, ukaniambia kwamba Chama hata akienda Yanga hatofanya makubwa kama aliyofanya Simba. Walau kwa siku chache tunaona kweli sio yule Chama ambaye tunamuona Simba. Pengine labda kuna vitu ambavyo huwa unaviona. Na hisi Mwamposa huko kuna vitu fulani anaviingiza kwako. Sasa na swali hili
Bulldozer na Maltoza.
Bulldozer kuna kitu anakifanya. Na swali hili, kama ikatokea iko ambacho amekiandika Mo Dewji akaweka mpunga akamchukua Pacome, unahisi kuna makubwa yote atakayofanya katika kwenye klabu ya Simba?
Vibaya mno. Vibaya mno. Yaani Pacome Zouzoua mfano ndio eti Mo amepindua besela, imekula besela ikaekwa kati. Inakula chuma pale namna gani pale? Akaenda Simba. Oye. Mo anapiga huko Mo Dewji. Nakwambiaje? Yaani Pacome yule mfano ndio inatokea anabadilisha upepo anampeleka Simba. Pacome mwanangu ataenda kuwapeleka Simba mbali sana. Experience player, mchezaji ambaye ana experience kubwa akiwa ASEC Mimosas. Ball carrier, mchezaji ambaye haogopi miguu ya watu, mchezaji ambaye anapita katikati ya watu. Yanga walitota mbele ya Medeama, mwamba likaenda likafanya balaa zito.
Yanga wanatafuta ushindi wa goli 4 dhidi ya Sabibri CR Belouizdad.
Belouizdad.
Pacome Zouzoua Faba Lazito afunge ngine, atoa assist za maana, anatembea uwanjani kama ana akili nzuri. Ndo anaenda pale Simba kutaka kina Yancha leo huwa wapishi pale ngenge kina Wesu alafu Debora Fernandes Mavambo, alafu Lipacome naliweka tu pembeni litembee ball carrier lile. Oya, kuna watu watashenyetwa goli 5 6 kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho hii.
Shirikisho goli 5-6.
Ha? Hivyo unajua hajaonyesha bado. Yaani pale Yanga bado hajaonyesha. Unajua Pacome akipewa mkataba mpya sasa hivi na akampa kile ambacho anakitaka, ndo anaanza kuanza kuonyesha sasa ubora wake. Wewe imagine mchezaji anaskendwa kwenda Simba, anamaliza mkataba na nini, lakini ameenda kuwabeba Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Yanga walikuwa walale, anaenda kufunga goli kali. Wachezaji wote kina Zizo ameshindwa, kina Chama ameshindwa, anaenda kufanya balaa zito, kina Dube ameshindwa, kina Mzize ameshindwa. Yeye anaenda kufanya balaa zito. Huyo sio mchezaji wa kawaida, that's monster. Yule akienda Simba, Simba anaenda kubeba mataji mfululizo kwa sababu inakuwa na experience player, mchezaji mwenye mawanda mapana, IQ yake, thinking capacity, ubongo wake ni mkubwa katika masuala ya mpira. Unajua wanasema football understanding ya Pacome sio mchezo. Kwa hiyo kama Mo, kwa sababu Mo sasa hivi akishapelekewa jina mezani, issue ni kwamba management ya mchezaji yenyewe ndio inakuwa na ushawishi pia kwamba okay fine, lakini Yanga huku mwache acheze kwa sababu tuna mipango mingi na Yanga. Unajua mbali ya football kuna maisha mengine ya nje.
Sahihi.
Kwa hiyo ni ngumu sana. Nimesema ingekuwa labda Yanga wanamtaka Nchalea Hua, ingekuwa ngumu Yanga kumpata Nchalea Hua kwa sababu Simba ndio wako na mchezaji wanamiliki na wanajua hata kama anamaliza mkataba wao wanamuhitaji.
Naona mmiliki.
Kwa hiyo ushawishi ulioko ndani ni mkubwa kuliko Simba walioko nje kumshawishi Pacome. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Yaani Yanga wao na Pacome kila siku wanakutana. Mabosi wale wanakutana na Pacome kila siku. GSM yule pale, sijui Haribu yule pale, Haribu mwenyewe ndio GSM, sijui engineer yule pale, sijui nani. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kumshawishi Pacome kuliko Simba kwa sababu Simba wako nje, hata kama pesa inaongea. Ni ngumu sana mchezaji mwenye quality, mchezaji mkubwa kutoka Yanga kwenda Simba kucheza kwenye prime max yake kwa sasa.
Okay.
Najua kwenye ile prime time mchezaji anatoka pup anaenda Simba. Sijai kuona hata mchezaji kwenye ile prime time kabisa anatoka Simba nda Yanga, sijai kuona. Yanatokea kina huku, lakini huku alikuwa ameshaanza kuchuja makali, anatoka pale anaenda zake Yanga Afrika. Ngasa ashatumika we, anatoka Yanga nda Azam, baadaye anaenda Simba, sio? Heka heka zinatokea hapo, lakini ile kwenye peak unatoka sio sehemu fulani timu kubwa unaenda sehemu fulani, ni mara chache sana huwa inatokea.
Kwenye ubora.
Kwa hiyo kwangu mimi sioni Pacome kwenda kucheza Simba. Kama itatokea vinginevyo, basi labda Yanga watakuwa wameshindwa kweli kukamilisha kile ambacho Pacome anakitaka.
Na kuachia homework, kauli ya Mohamed Dewji kaiangalia kiundani zaidi, nini ambacho labda kinaweza kikatokea.
Unaona mambo hayo, control chumba sebule hiyo.
Homework umeisikia hiyo?
Kwamba
Iko ambacho amekiandika Mo Dewji, kakifuatilia kiundani zaidi.
nani aenda?
Nini ambacho
Yule anaenda kuchukua wachezaji wakubwa. Dirisha dogo anaongeza vyuma.
dirisha dogo, sio wasemaga dirisha linakuwa gumu sana kupata wachezaji wakubwa.
Ndakuletea dirisha dogo. Ho! Watu wavunje kama leo vunja mkataba wa Ateba. Anashindwa vipi kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji yote nje? Sio lazima hapa ndani, kwani ndani wana wachezaji. Ila nimesikia yule Jibril Sila yule, waangalie.
Sila.
Jibril Sila yule na Akaminko, watu waangalie. Awesu wamemuumiza. Sasa hivi Simba wanamwangalia Akaminko. Awesu wamemuumiza bwana. Namba 6 Awesu ameumia.
Friji.
Sasa kama Awesu mmemuumiza, sisi tunahangaika na Akaminko sasa hivi.
Akaminko Azam amwachie.
Kwa sababu kwa
Yaani Sila, Akaminko bado hapo hapo Feitoto.
Azam anajali. Azam anajali. Azam na Simba damu damu wale. Simba wamepoteana we.
Kachukua 4.
Bakhresa anaambia nyie na sisi ni damu damu. Chukua Boko, chukua Manula, chukua Kapombe, chukua Nyoni. Simba akarudi kwenye piki yao. Nataka mrudi mwanzo kuchukua mabingwa wenu. Haya, chukua Jibril Sila, chukua Akaminko.
Kwa Fei.
Chukua Fei. Kuna shida gani? Wale wanajenga timu kwa ajili ya maslahi yao, sio wasala wa mpira mzee.
Sema jamaa, sema mashabiki wa Simba anapenda sana kusikiliza.
Kwa nini?
Si hivi unavyoambia eti Akaminko sijui nani.
Watu wa Simba wanafurahi. Oya, hii ndio maana hadithi ya Friji Bovu na silitengenezwa kwa ajili yenu kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi hii. Napiga zangu danadana naondoka.
Hivyo vyuma vitaja sasa mviache kweli?
Oya, Azam hawana habari.
Haya, mimi sina la ziada. Naitwa Yusuf Katalambula, nilikuwa naye David Pasco ama Friji Bovu. Kubwa zaidi tulikuwa tunazungumza kutokana na kile ambacho kimetokea siku chache zilizopita, kauli ya Ahmed Ally kusema kwamba anamuhitaji Zouzoua, lakini pia posti ya Mohamed Dewji Pia imetufanya tuje hapa kukujuza nini ambacho kinaendelea.
Come on. What are you doing?
Inasemekana Mohamed Dewji anaenda kuchukua wachezaji wakubwa. Kwa mengi zaidi endelea kusalia nasi Data Sports TV ili uyapate yale mengi ya kimichezo.
Yes? Why?
Nyuma ya kamera Ibrahim James. Bye bye.